Moja kati ya habari ambayo imekuwa ikishangaza wengi na kuwafanya wengi wazidi kuongea na waweze kujiuliza siku zinavyozidi kusogea ni kuhusiana na mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass kuvunjika. Yaani wawili hawa wanaonekana kwa hivi sasa kila mtu kuzungumzia zaidi swala la usingo kuliko kuzungumzia mubashara wa mambo ya ndoa, ambao wengi tulikuwa tukitarajia kwamba mwanzoni mwa mwaka huu basi tutasikia kwamba kadi za mialiko twende kwenye ndoa yao, lakini imekuwa ni tofauti. Na Billnass kwa upande wake alisema kwamba yupo single, lakini na Nandy naye pia akathibitisha kwamba yeye yupo single. Lakini kwa upande wa Billnass yeye yupo kimya mpaka sasa hivi na azungumzi chochote. Lakini kwa upande wa Nandy kumekuwa na utofauti kwamba watu wengi wamekuwa wakimtupia maneno na wamekuwa wakimtupia vidongo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimpa lawama, na yeye mwenyewe pia Nandy anaonekana kama vile amechoshwa na maneno ya watu, kwamba baadhi ya watu wanamuona kwamba Nandy ndo chanzo na Nandy ndo sababu ya yeye pamoja na Billnass kuachana kwa sababu yeye ana pesa. Wengine wanahisi labda Nandy anamiliki sana Billnass, ndo sababu kubwa ambayo imepelekea Billnass kuchoshwa, yani hela zake za Nandy zisimfanye Billnass akose heshima au akose raha ya maisha eti kwa sababu tu mwanamke ndo anayemcontrol. So kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo, Nandy aliweza kuandika kwamba maswali ya mahusiano msinitishe kuniuliza jamani, nipeni mitano tena. Yani tusimuulize tena kuhusiana na masuala ya mahusiano na tumpe mitano tena. Sasa tujajua tumpe mitano tena ya kazi gani, wakati tunafahamu kwamba Nandela yeye alikopo kwenye penzi zito kabisa yeye pamoja na Billnass. Na vipi kuhusiana na Billnass, wameachana kabisa? Manake mwanzoni Nandy alisema kwamba wamepeana break tu ya muda mfupi, lakini baadaye tutawaona pamoja. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Nandy anasema kwamba tumpe mitano tena, yani tumuongezee miaka mitano tena huko mbele ndo tumuulize vipi kuhusiana na mahusiano yake. Ni kama ndo miaka mitano, ina maana huu ni mwaka 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Kwa nahisi pia ataingia kwenye mahusiano 2026, ndo utakuwa amemaliza mwaka wake wa tano 2025. So 2026 tumuulize kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na nani, na je yeye ni mtoto wa kike anawezaje kucontrol mihemko ya kimwili? Tunafahamu kwamba hamna binadamu ambaye ana uwezo wa kukaa miaka yote hiyo bila kuwa na mahusiano yoyote yule, hata kama atumie vitu gani ambavyo anavyovijua yeye anaweza akatumia, lakini hisia unawaga zinapo pale pale. Hicho ni kitu ambacho kipo natural kabisa kwamba binadamu yoyote hawezi, awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume, kufanya hicho kitu hakiwezi. Watu wanashindwa tu kukaa ndani ya miezi 7. Je, ndani ya miaka 5 huyo Nandy ataweza kuhitimisha hilo au anatupiga swaga tu ili tuweze kusahau swala lake yeye pamoja na Billnass? Lakini mbali na hilo, Nandy aliona haitoshi kuwa hivyo, akaona bora aandike tena ujumbe mwingine ambao swala la ukimwi pia muache kuniuliza, otherwise unataka nikupunguzie kidogo. Tuheshimiane, mnafanya hata wale wanaoumwa ukweli wajione sio binadamu wa kawaida. Hofu ya Mungu iwatawale. Yani kuna baadhi ya watu ambao wanazusha maneno kwamba Nandy inawezekana akawa na ukimwi, labda hiyo ndo sababu ambayo imefanya yeye na Billnass kuachana, au wengine wanaona kwamba Nandy ni mwathirika na hahitaji watu wengine waweze kufahamu kama yeye ni mwathirika, ama kuna mtu ambaye amejua kwamba Nandy ni mwathirika ndio maana amemtonya bwana Billnass kuweza kuachana na Nandy. Lakini yeye Nandy amesema kwamba yeye hana ukimwi. Kama tunasema kwamba yeye ana ukimwi, basi awapunguzie hao ambao wanamwambia yeye ana ukimwi ili na wao waone. Kwa kupitia swala hili la kuzungumza vibaya juu ya watu ambao ni waathirika, yeye kwa upande wake pia amechukulia kwamba sio kitu kizuri, na wale ambao wanaumwa je wajisikiaje? Unafahamu pia hii inaweza ikawa ni moja kati ya kukiuka haki za binadamu, kwa kuwa binadamu wote takiwa tuwe sawa. Haijalishi kuna mtu anaumwa, haijalishi wa kuzaliwa, haijalishi ameuokota tu yeye mwenyewe alipotafuta, lakini si kitu kizuri kuweza kumzungumzia mtu kutokana na hili gonjwa. Yani kwa kuwa kalipata, basi inaweza ikawa pia ni bahati mbaya, kwa sababu huwezi ukajua ni wapi ambapo umepita. Unaweza ukasema wewe utumii masuala hayo, upo njia kuu, lakini pia kuna sehemu mbalimbali ambazo unaenda. Otherwise inaweza ikawa ni saluni waga unapita, ama kwenye vitu vinginevyo ambavyo vinatumia ncha kali. Huwezi ukajua pia mswaki wako ambao wewe unapigia kwamba upo salama kiasi gani umeuweka, katokea tu mtu huko from nowhere amekuja amechukua na yeye amepigia. Kwa vitu vingi vinaweza vikasababisha mtu kuweza kuumwa au hili gonjwa, na si kwamba ni wale tu ambao Sana mambo ya zinaa ndo ambao wanapelekea kupata hili gonjwa. Mbali na hilo pia Nandy ameweza kutoa EP yake ya nyimbo za gospel yenye jina la Wanibariki, na kabla ya hiyo Nandy aliweza kupost kivideo fulani hivi akiwa anaimba nyimbo hiyo, lakini pia aliambatanisha na maneno fulani akaandika kwamba "The wait is over, Wanibariki Gospel EP is now available for streaming exclusive on Boomplay TZ." Lakini pia kwa chini yake akaandika, "Hatimaye EP yangu ya gospel Wanibariki sasa imetoka na inapatikana Boomplay all." Aliandika hayo ni maneno ya Kiswahili pamoja na Kiingereza kwamba EP yake ya nyimbo zake za gospel ya Wanibariki tayari imetoka na watu waende Boomplay kwa ajili ya kusikiliza na kuona pia. Na tunafahamu kwamba Nandy ni mtaalamu wa kuimba hizi nyimbo za gospel, na tulianza kumuona toka kwenye zile cover ambazo alikuwa akizifanya. Moja kati ya cover ambayo nzuri kabisa aliwahi kuifanya ni nyimbo ya Joel ambayo inajulikana kama Juu, lakini mbali na hilo pia ni nyimbo ya Angela ambayo inaitwa Nikumbushe. So hizo zote ni nyimbo za gospel ambazo Nandy ziliweza kumtambulisha vizuri, lakini pia alizitendea haki katika uimbaji wake. Na watu wengi sana walitoa comment kwamba aachane kabisa na Bongo Flava, mziki ambao unamfanya akae mbali na Mungu, amie kwenye gospel, atabarikiwa pia na Mungu kama albamu yake, kama EP yake inavyoitwa pia Wanibariki, yani atabarikiwa zaidi kwa sababu ana sauti nzuri ya kumwimbia Mungu, na atakapobadilika pia kuingia kwenye gospel itapendeza. So hatujajua kwamba Nandy ameamua kuingia kwenye gospel kwa sababu ya mashabiki zake kuweza kutoa comments tofauti tofauti, au ni kwa sababu pia amewahi kufanya vibao mbalimbali vya gospel ambavyo vimemtambulisha vizuri. Lakini mbali na hiyo pia Nandy aliweza kuandika katika ukurasa wake akiambatanisha na cover la kwenye hiyo EP yake Wanibariki, na aliandika kwamba najua watu walikuwa wanasubiri sana sana EP ya gospel, basi nyimbo zote ziko Boomplay na Mungu awabariki. Na akaandika pale chini kwamba Wanibariki video soon. Na baadhi ya mashabiki au baadhi ya wapenda gospel waliweza kumpa comments zake mbalimbali na kuweza kumuona kama vile ametenda kitu cha maana. Baadhi ya shabiki aliweza kucomment na kuandika kwamba nakupenda sana, na akaweka vimoji fulani hivi vya makopakopa akimaanisha kwamba kweli anampenda, lakini wengine wameweka fire, wengine wamemwekea vimoji vya fire kwamba ametenda kitu vizuri. Na cha ajabu zaidi, leo kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuna zile comment za ajabu kwamba kwa wale watu ambao wanaopenda sana kuponda na watu ambao wanapenda sana kuona kama vile anakosea. So leo ameweza kupata blessing zote kwa Watanzania kutokana na hiyo EP yake ambayo ameweza kuitambulisha. Kwa watu wengi wanasubiria kuona kwamba katika video, lakini pia wengine walishaanza kuingia na kuanza kuisikiliza, na ukisikiliza kiukweli amefanya vizuri na ameimba vizuri, hajaenda tofauti kabisa na yale maswala. Labda tutegemee kumuona Nandy anahitaji labda aolewe na mchungaji baada ya hiyo miaka yake 5 kupita, labda tutamuona anaitwa mama mchungaji, au pia naye pia inawezekana Mungu amemuotesha ingie kwenye gospel na achane kabisa na mziki wa Bongo Flava, mziki ambao umejaa fitna, maneno mengi, majungu ya kutosha. Kwa anaweza akatoka huko na akahamia huku. Kwa upande wake yeye pia mashabiki kwa pande zote mbili anao, yani kuna mashabiki wengi ambao wanampenda akiwa kwenye gospel, lakini pia kuna mashabiki wengi ambao wanampenda akiwa katika mziki wake wa Bongo Flava. So Nandy tumpe pongezi zake kwa kitu ambacho amekifanya, amejaribu na amethubutu pia na ameweza kufanya kitu kama hicho. Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza wakaimba nyimbo za kidunia lakini pia wakamkumbuka na Mungu pia wakaimba, japokuwa wengine wakifanyaga hivyo wanatangaza kwamba wamestaafu mziki kabisa, kwamba wao hawatoimba tena mziki huu wa kidunia na wataimba mziki wa Mungu, lakini baadaye tunawaona pia wanarudi, labda ni kwa sababu wanashindwaga kutueleza kwamba ni kipi ambacho au ni dhumuni lao ni lipi zaidi ambalo wao kama wao wameamua kulifanya. Kwa upande wako wewe, kuhusiana na masuala mazima ya Nandy, kuhusiana na mahusiano yake ambayo yeye anahitaji mwaka 2025 26 ndo aingie tena kwenye mahusiano. Lakini mbali na hilo pia amewaeleza kabisa kwamba kwa watu ambao wanamchukulia yeye kwamba ana ukimwi waache, na kama wanahitaji pia wapunguzie, waelewe kwamba kama ni raha au ni karaha basi watajua huko huko pindi ambapo atakapopunguzia. Lakini pia kuhusiana na masuala ya mahusiano hataki kabisa kuulizwa tena, na pia kuhusiana na EP yake Chukuliaje na unaizungumziaje? Toa comment yako hapo chini, lakini pia endelea kuwa nasi katika kila habari.